DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Bakari Ubena, lakini kwanza mukhtasari wa habari hizo. Israel yathibitisha kushambulia maeneo 350 ya kijeshi nchini Syria. Shirika la kimataifa la Amnesty International la watuhumu wanajeshi kadhaa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aahidi kumteua waziri mkuu mpya ndani ya saa 48 zijazo. Habari kamili. Tel Aviv. Israel imethibitisha kuwa imeshambulia kwa mabomu zaidi ya maeneo 350 ya kijeshi nchini Syria, ikilenga maeneo ya kimkakati, meli za kivita na hifadhi za silaha. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema wimbi la mashambulizi hayo ya anga huko Syria ni muhimu ili kuzuia silaha hizo zisitumiwe dhidi ya Israel kufuatia kuanguka kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad. Katika mji mkuu Damascus, hali imerejea kuwa ya kawaida baada ya sherehe za siku tatu, huku maduka na benki vikifunguliwa tena. Waziri Mkuu wa mpito Mohamed al-Bashir ametoa wito wa kudumisha hali ya utulivu. Marekani imetangaza kuwa itatambua na kuunga mkono serikali mpya ya Syria ambayo itaachana na ugaidi, itatokomeza hifadhi za silaha za kemikali na kulinda haki za walio wachache pamoja na wanawake. Goma. Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limetoa taarifa hivi leo na kusema kuwa maafisa wakuu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huenda walihusika na vitendo vya uhalifu dhidi ya ubinadamu kufuatia mauaji ya mwaka jana katika mji wa kaskazini mashariki wa Goma ambapo watu 56 waliuawa. Maafisa hao waliotajwa ni Constant Ndima Kongba aliyekuwa gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini, maafisa wa jeshi ambao ni Kanali Mike Mikombe Kalamba na Meja Peter Kabwe Ngandu. Wanajeshi hao walivamia hekalu la kikundi cha kidini huko Goma mnamo Agosti 30 mwaka 2023, na wengi wa waathiriwa walikuwa wanachama wa kundi hilo la kidini ambalo kiongozi wake aliitisha maandamano ya kutaka mashirika ya kigeni yasiyo ya kiserikali na kikosi cha Umoja wa Mataifa kuondoka katika eneo hilo. Wakati huo mamlaka zilisema watu 56 waliuawa, lakini ripoti ya siri ya Umoja wa Mataifa ambayo Amnesty International ilipata nakala yake imesema idadi ya vifo ilifikia watu 102, ikiwa ni pamoja na wanaume 90, wanawake 8 na wavulana 4, huku watu wengine 80 wakijeruhiwa. Khartoum. Watu wasiopungua 127, wengi wao wakiwa raia, wameuawa nchini Sudan kufuatia mapigano ya hapo jana kati ya jeshi na wanamgambo wa RSF. Karibu watu 60 wameuawa katika mji wa Omdurman, huku wengine zaidi ya 100 wakiuawa katika soko la kaskazini mwa mji wa Kabkabiya huko Darfur. Gavana wa Khartoum Ahmed Othman Hamza amesema kombora lililorushwa na RSF lilipiga basi la abiria na kuwaua watu wote 22. Pande hizo mbili ambazo zimekuwa zikipambana tangu Aprili mwaka jana zimeshutumiwa kushambuliana vikali kwa makombora na kuyalenga maeneo ya raia yanayokaliwa na watu wengi. Paris. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema hapo jana kuwa anatarajia kumtangaza waziri mkuu mpya wa nchi hiyo ndani ya saa 48 zijazo. Hayo ameyasema baada ya kukutana kwa mazungumzo na wakuu wa vyama vya siasa ili kujaribu kumaliza mkwamo wa kisiasa kufuatia kuondolewa madarakani kwa waziri mkuu Michel Barnier. Macron ameahidi pia kuwa kabla ya kukamilisha muhula wake unaomalizika mwaka 2027 hatarajii kulivunja tena bunge kama alivyofanya mwezi Juni baada ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kupata ushindi katika uchaguzi wa bunge la Ulaya.
Ofisi ya Macron imesema sheria maalum ya bajeti ili kuruhusu serikali ya Ufaransa kuendelea kufanya kazi itawasilishwa hii leo Jumatano, na pande nyingi tayari zimesema zitaunga mkono sheria hiyo ili kudumisha hali ya utulivu wa kiuchumi. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Warsaw. Waziri Mkuu wa Poland Donald Tusk amesema haondoi uwezekano wa kuanza mazungumzo na Ukraine kuhusu vita vyake na Urusi. Tusk ameyasema hayo akiwa mjini Warsaw baada ya kukutana na kiongozi wa upinzani wa Ujerumani Friedrich Merz. Poland ambayo kuanzia Januari hadi Juni mwakani itashikilia urais wa kupokezana wa Baraza la Umoja wa Ulaya inatarajia kwa kiasi fulani kuwajibika katika mazungumzo hayo ambayo huenda yakaanza msimu huu wa baridi. Waziri mkuu huyo wa Poland amesema anatarajia hivi karibuni kuzungumza na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pamoja na viongozi wengine wa dunia kuhusu suala hilo. Tusk anatarajia hapo kesho kumpokea rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer kabla ya kusafiri kuelekea nchini Norway. Na hatimaye michezo. Baada ya miongo kadhaa ya kujaribu bila mafanikio, hatimaye Morocco itatimiza ndoto yake ya muda mrefu ya kuwa mwenyeji wa kombe la dunia la kandanda la mwaka 2030 pamoja na Uhispania na Ureno. Taifa hilo la Afrika Kaskazini linatumai kuwa tamasha hilo litakuza uchumi na sura yake kimataifa. Shirikisho la kandanda duniani FIFA linatazamia kuidhinisha rasmi hivi leo ugombea wa nchi hizo tatu, huku Argentina, Uruguay na Paraguay pia zikiwa wenyeji wa mechi moja kila mmoja ili kuadhimisha karne moja tangu kombe la dunia la kwanza kuandaliwa Amerika Kusini. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.